Ah, hey, kumbe upo hapa eh? Leo nimekuchoka. Leo chuma yako teacher serious, leo nimekuchoka. Na leo lazima nikubwatukie. Na niongee alokuwa moyoni. Teacher.
Yeah.
Shika. No. Bwana mimi teacher, nimechoka. Tena nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kila siku napigwa mimi bakola humu shuleni. Mnasema kwamba nyie mkitoka asubuhi kutoka majumbani kwenu mnasema ah, leo tunamwamkia kila. Nimeenda kumpiga mikwaju mpaka muda wa kutoka. Kila siku napigwa, oh, kila unafeli, napigwa. Kiswahili napigwa bakola, Kiingereza napigwa bakola. Hadi maths tena maths ndio mnanipiga kila siku. Kila siku lazima mnipige bakola za maths kwa sababu ninafeli. Hasa leo teacher mimi nimechoka, naanza kuyakuachilia kwamba muda mwingine sio makosa yetu. Nikuulize kwa swali kwanza teacher.
Mimi naona nisikilize. Kwa sababu naona umekuja bila nidhamu, unalalamika, eh? Unanifokea. Hivi kwani una nidhamu? Wewe unataka kusema nini? Wewe unataka kuuliza nini?
Kwanza teacher, unaamini kwamba kuna baadhi ya vitu kibiolojia watoto wanalisi kutoka kwa wazazi wao?
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida na tunafundisha kwamba kwenye biology kwamba wakati mwingine haya matatizo kunakuwa na matatizo fulani ya kulisi. Sasa wewe ndio unataka kumaanisha nini?
Sasa teacher, nataka kumaanisha ni kwamba muda mwingine mnatuadhibu kwa makosa sio kwetu sisi, ni wazazi wetu.
Sasa kwa hiyo tatizo nini sasa? Mimi sijakuelewa.
Unaona mtihani unakuwekea kwenye meza?
Ehe.
Huu mtihani huu kaufanya baba yangu miaka hiyo kipindi hicho anasoma. Huu hapa mtihani wa maths kapata 5.
Sasa kwa hiyo babako akipata 5 ndio na wewe sasa unalisi ili upate 5.
Sasa ndio maana yake kwamba kwa mkiwa mimi napata 5 msinipige, kwa hiyo inamaanisha mimi si nimepata 5 msinipige mimi mkampige yeye.
Kwa hiyo wewe una maana kwamba badala ya kukupiga wewe tumpige baba yako.
Eh, ndio nachokimaanisha hicho.
Please don't forget to subscribe.